Ebana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ na katika video ya leo nitakuelekeza mambo ya kuzingatia na ya kufanya endapo drone yako inaishiwa chaji na ikiwa hewani, ama ni mbali au ni karibu. Haya mambo ni ya muhimu sana, yanaweza kukusaidia siku moja ukasave drone yako. Yeah. Jambo la kwanza kabisa ambalo utalifanya drone yako ukiona sasa imekata chaji ni kutokupanic. Kwanza drone haikati chaji ghafla, kunakuwa na hatua kwa hatua ambazo drone itakuoni. Hatua ya kwanza kabisa specifically kwa drone za DJI, hata kama sio DJI, nishatumia drone za makampuni mengine. Hatua ya kwanza kabisa itakwambia kulingana na distance ambayo umeenda, itakwambia kwamba kwa distance ambayo upo sasa hivi unapaswa kufanyaje, kureturn back home, hata kama ina asilimia 60, hata kama ina asilimia 50. Kwa hiyo itakwambia. Ukiignore hiyo, mara nyingi huwa tunaignore kwa sababu una uhakika kwamba utaweza tu kurudi. Sasa ukiignore hiyo, itakuja ile nyingine, utashangaa alarm zimeanza kufanyaje? Zimeanza kupiga. Kwa DJI alarm huwa inaanza inapiga ile ya taratibu taratibu, baadaye inakuja ile ya haraka haraka. Lakini pia kwenye hizi taa hizi ambazo zipo kwenye drone utakuwa unaona pia zina indicate drone zimetofautiana. Kuna zingine zina hizo taa mbele na nyuma, lakini kuna zingine kama hii hapa inazo huku mbele tu. Kwa hiyo kila taa hapa huwa ina indicate kitu fulani. Kwa hiyo maana yake pia itaanza kublink taa ili kukuashiria kwamba chaji imeshaisha. Sasa kitu cha kwanza ambacho nimekisema, usipanic. Sana sana na kupanic huwa kunakuja katika ile terminal stage, katika ile hatua ya mwisho sasa, kwamba ulikuwa umejisahau either drone ipo mbali au ipo karibu, ulikuwa umejisahau, tunachukua shot, unashangaa drone ghafla sasa inakata chaji. Na drone ikishakata chaji, hatua ya mwisho kabisa huwa inafanya forced landing. Maana yake haitaki tena command yako, inaanza sasa kudescend continuously. Ukigusa joystick kwamba ipande juu, itapanda juu kidogo, alafu ukiachia joystick itaendelea kufanyaje? Kushuka chini. Sasa hii inakuwa ni stage ya mwisho ya chaji kuelekea kukata kabisa. Sasa hapo drone haitajali kama ipo kwenye maji itaenda idondokee kwenye maji, kama ni kwenye miamba itaangukia kwenye mwamba, kama ni kwenye vichaka itaingia kwenye vichaka. Kwa sasa kama ambavyo nimekwambia, usipanic. Kupaniki kwako ndio kupoteza drone yako. Hakikisha take your time, vuta pumzi, afu relax akili yako, sasa itapata kitu sahihi cha kufanya. Kama drone yako sasa ipo mbali na umeshaona kabisa kwamba inakata charge, hakikisha unaweka kwenye sport mode. Ukiweka kwenye sport mode sana sana itakusaidia kukabiliana na nini? Na nguvu ya upepo ambao unaioppose. Kwa maana yake weka sport mode itakusaidia drone iweze kuaccelerate katika mazingira yenye upepo mkali, yani upepo ambao unaisukuma irudi tofauti na uelekeo wa home point au sehemu ambapo uli take off. Sasa hapa ni kwa drone ambapo ipo mbali. Kitu kingine, kama drone yako ipo juu sana, labda mita 60, mita 70, shusha drone yako. Yani shusha hata mita 20 au 15, iwe chini sana, kwa sababu spidi ya upepo kwa chini inakuwaga ni ndogo kuliko kule juu sana. Kwa hakikisha unapunguza ile altitude, drone yako ishuke, ikiwezekana hata mita 15 tu, hapo bado zinakuwa ni juu sana. Alafu weka sport mode, urudishe drone yako nyumbani. Kwa drone ambayo ipo mbali, ukishaona imefika sasa ile hatua ya mwisho kabisa ya kutaka kulendi, wewe utakuwa unaangalia, ukiona kabisa kwamba hapa sitatoboa kwenye home point au sehemu ambapo ulikuwa ume take off au umerushia au ulipo, angalia eneo jirani ambalo kuna sehemu ambayo ipo plain. Umeona eh? Ili kikubwa tu si upoteze drone yako. Angalia eneo ambalo lipo plain, mfano kama unaweza kuwa ulikuwa unarusha kwenye maji, jaribu kuangalia kwamba je, sehemu ya karibu ambayo drone yangu inaweza kutua ni wapi? Ipeleke drone hiyo sehemu. La vuta hii gimbal iface chini. Kwa drone za DJI unaweza ukabonyeza hii hapa button hii, ukaibonyeza tu mara moja pap. Ukibonyeza mara moja hivi drone itaangalia chini, ukibonyeza tena itaangalia mbele. Kwa hiyo kamera ikiangalia chini, maana yake utakuwa ni kama wewe unachungulia hivi chini, utajua kwamba chini aidha kuna mwamba, kuna matakataka, kuna nini.
Ukiwa mbali sana huwezi ukaona clearly, endelea kushusha drone mpaka utakapoanza kuona clearly kwamba hapo hakuna mti, hapo ni sehemu ambayo ni safe, labda kuna na jiwe lipo soft, nenda kalendi drone yako hapo, afu baadaye utaenda kufanyaje kuichukua. Kama ni sehemu ambayo ipo populated, yani unahisi kwamba inaweza ikatua tu watu wakapita nayo, tafuta sehemu labda vichakani huko, hata mlimani huko, sehemu ambayo ipo safe, afu ipeleke drone yako ikafanye ikalendi pale. Hakikisha hauiachii tu drone yako ilendi popote, hakikisha unaichagulia mazingira mazuri kwa ajili ya kulendi. Hapo unakuwa umeshaona kabisa kwamba haitatoboa, yani drone haitatoboa kufika pale ambapo wewe upo. Hilo ni jambo ambalo litasaidia kuokoa drone yako. Hizi drone zina mifumo mizuri, hata kama ni polini, umeenda tu sehemu chobingo ukaiacha ikalendi pale, ukailendi pale, baadaye ukienda utaikuta tu ikiwa salama, hauta damage gimbal wala nini wala hizi mikono hizi arms zake hizi, kwa utaikuta ikiwa safe. Uzuri DJI ana mfumo mzuri, kwa ukishaingia tu kwenye app itakuwa na location kabisa ya exact point ambapo drone yako imefanyaje, imeenda kutua. Kwa hiyo utaifuata tu ule mwongozo mpaka utakapoenda kuichukua. Hiyo sasa ni kwa drone ambayo ilikuwa mbali. Sasa nazungumzia pia drone sasa ambayo ipo karibu, yani unaiona ile pale alafu unaona kabisa imefanyaje, inaenda sasa kukata charge, yani inapiga zile alarm ti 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 ti, au tayari imesha command ile forced landing kwamba inashuka. Kitu cha kwanza kabisa kwenye remote hii joystick ya mkono wa kushoto ndio inatumika kuicommand drone iende juu au ishuke chini. Kwa hakikisha unaipush juu ili drone yako isifanyaje, isishuke. Ipush juu, lakini sasa manake hapo tunatafuta ikae sehemu ambayo utaweza kufanyaje kuilendi. Kwa hakikisha unakuwa unagusa hii joystick kwenda juu ili maana inakuwa kama hivi, itakuwa yenyewe inakuforce hivi. Kwa maana ukigusa joystick kwenda juu inairudisha juu, lakini yenyewe itakuwa inataka kwenda chini kama priority yake ya kwenda kujiokoa. Kwa hakikisha unaitumia hii at your advantage. Kwa hiyo pandisha juu huku una command kwa mkono wa kulia huu ambao waiza unaweza kupeleka forward, leftward, rightward au backward, kuipeleka katika mazingira ambayo itakuwa nini? Itakuwa safe kwa ajili ya landing, alafu fanyaje uweze kuitua. Kwa hiyo ndo mambo ambayo unapaswa kuyazingatia ukiona drone yako inafanyaje, inakata charge. Lakini pia kama upo ukumbini ufanyaje? Ukumbini kupata sehemu kwa ajili ya kulendi inakuwa ni changamoto, alafu unakuta huko juu labda kuna mawayawaya mengi, matata yale. Kwa hiyo ukiipeleka sehemu mbaya, zile propeller zikagusa yale, utacrash. Kwa maana yake unakuta pia watu labda wameshakaa kwenye meza zao wamebanana au wanacheza mziki na unaona kabisa na kukatia chaji. Kitu cha kwanza usipaniki, lakini drone nyingi zinakuwa na sensor huko chini, hizi hapa ambazo zinaitwa hizi zinatumika kwa ajili ya landing, hizi sensor hapa chini. Kwa nenda tu karibu na drone pale uka apply ile hand landing, yani kwamba uiland drone kwenye mkono, ka position mkono wako namna hii, drone ita detect kwamba hii ni sehemu salama kwa ajili ya landing, alafu ita descend, utaidaka. Kwa hiyo pia itakuokoa. Lakini pia hiyo ya kudaka unaweza ukaiapply kwamba ulikuwa ni kwenye maji, umeona? Unaona drone yako inaenda kutua, yani imezidiwa kabisa, inaenda kuingia kwenye maji. Kwa unaweza ukafika tu ka position mkono wako ukaidaka. Hii hapa pia ni tricky sana, unapaswa kujifunza kwa sababu kama hauna uzoefu na hand landing, drone kabisa unaweza ukaikuta hii hapa ukashindwa kuidaka, kwa sababu ukisogeza mkono hivi unaona inakukimbia na itakukimbia na itakwepa, kwa sababu itakuwa ishahisi kwamba hiyo sehemu imekaa vibaya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya landing. Kwa hakikisha una position mkono wako uwe flat namna hii, drone yako ita assess mazingira, kisha gundua kwamba ni sehemu safe kwa ajili ya landing, ita descend, alafu utafanyaje? Utaidaka. Lakini kwa mini na hisi sijajua kwa mini 4 Pro sijai kuitumia, ila kwa mini series, mini, mini 2 nini, ukiishika kwa nguvu, kwa sababu hizi sensors zina take time ku detect, kwa unaweza ukaiona tu ina fly kama hapo, ukai grab namna hii. Angalia positioning ya vidole, ukienda vibaya hizi propeller zinakukwangua vidole na utashindwa kuishika, na au ndo itadondoka kabisa kwenye maji. Kwa hakikisha unaweka vidole vyako na au mkiganja chako namna hii, nenda ukaigrab, kigrab hivi, Ukilazimisha kulala hivi, mara nyingi kwa drone ya hizi za mini itazima yenyewe. Umeona? Kwa hiyo shika kwa nguvu alafu ilazimishe kufanya hivyo. Kwa hiyo itazima kwa emergency. Na hii pia unaitumia kama remote yako imezima. Remote yako ikiwa imeshazima, manake hautakuwa tena na uwezo wa kustop propeller au kuicondition drone sasa kwamba iende wapi. Kwamba ulikuwa ume take off charge ikiwa ndogo kwenye remote, remote ikazima, manake tena huna uwezo wa kuiendesha. Hii njia itakufaa sana. Eiza hii ya kwanza ya kuweka mkono hapo, ukisha position mkono hapa, drone ikishagundua kwamba hapa panafaa kwa ajili ya landing, ita descend, ita land. Ikisha kushinda hiyo, igrab drone, ikabe drone. Ukisha ikaba drone, ilaza hivyo. Ukisha ilaza hivi, itafanya emergency propeller stop. Propeller zitazima, alafu utakuwa umeshafanyaje? Utakuwa umesha retrieve drone yako. Kwa hiyo ndo mambo ambayo unaweza tukayafanya kwenye nini, kwenye drone ili kuiokoa isifanyaje, isicrash. Kwa sababu bora uishike hivi, uilaze hivi kuliko kuiacha sasa yenyewe ijitafutie, maana itajitafutia hata kichakani. Mwisho wa siku utakuwa umesha nini, utakuwa kabisa umesha clash na drone yako ikawa hizi ikapata matokeo madhara makubwa, ikang'oka hata gimbo au ikavunja hata mikono au propeller. Karibu katika video nyingine. Kama una swali lolote, hakikisha tu unaweza ukaniuliza kwenye comment na mimi nitalifanyia kazi katika video nyingine, au nitalijibu right away hapo hapo kwenye comment. Asante sana.